Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja, Ramadhan Hassan Rajab, amesema ni jambo la kujivunia kuona kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar unaendelea kuimarika na kudumu siku hadi siku. Amesema hayo mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi wa kumchagua balozi wa shina namba 7 tawi la Mahonda B, ambapo amesema uimarikaji huo ni kutokana na kutatua changamoto nyingi za muungano. Aidha, amewaomba wananchi kukubali kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili kuiwezesha serikali kupanga mipango sahihi ya maendeleo kwa wananchi.
Kuna baadhi ya nchi zilijaribu kufanya muungano wakashindwa, zikiwemo kina Yugoslavia na maeneo mengine walishindwa kuendeleza muungano wao, lakini muungano wetu unatimiza miaka 58 ukiwa bado imara, na zile kasoro 25 za kasoro za muungano nadhani sote tumekuwa mashahidi. Kwa kipindi hichi kifupi tayari kero 18 zimepatiwa majawabu na zimebaki kero 7 ambazo tuna imani muda wote zitapatiwa mabadiliko. Pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo hususan maeneo ya bandari. Kwa mfano, utapotoa vitu Zanzibar kupeleka bara, ukifika unapata maelezo yanakuwa mengi na wakati mwingine mnatakiwa mlipe, jambo ambalo bado kwa Zanzibar limekuwa ni chuki, tunaweza kusema ni chuki ama limekuwa ni jambo ambalo haliwafurahishi Wazanzibari wengi. Kwa upande wa sensa, mimi niwaombe tu Watanzania wote tujitokeze kuhesabiwa ikifika tarehe 23 ya mwezi wa 8. Sensa ni kitu muhimu kwa maendeleo ya ulimwengu mzima. Hamwezi kufanya maendeleo, kuleta maendeleo kwa jamii kama hamjui idadi ya watu. Sisi kwa kamati ya siasa mkoa huu wa Kaskazini tumepita kwa matawi yote 102 ya mkoa huu kuhamasisha wananchi wetu wajitokeze siku ya kuhesabiwa. Tuna kawaida moja Wazanzibari kwamba inawezekana mtu ana mtoto wake mmoja ana kasoro, kwa maana mlemavu, au tunasema watu wenye mahitaji maalum, huwa wanawaficha, wanaona aibu. Lakini tulipita tukawaambia umuhimu wa watu wale nao wana mahitaji maalum kwa mujibu wa bajeti ya serikali, kwa hivyo wasiwafiche, wawatoe ili wahesabiwe. Lakini wengine inawezekana mtu ana watoto 20 lakini akaona aibu kusema kwamba mimi nina watoto 20. Sasa nao tulipita tukahamasisha, tukaambia hapana, una haki ya kuwataja watoto wako wote kwa maslahi na maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa tawi hilo Suleiman Haji Mikidadi amewaomba viongozi wa chama hicho kuondoa mawazo ya kuzitumia chaguzi hizo kwa lengo la kuweka viongozi wanaowataka ili kujihakikishia nafasi wanazozitaka, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na misingi ya Chama cha Mapinduzi.
Kuna baadhi ya viongozi wanatengeza safu, kwa hiyo nawaomba sana, si tu hapa katika wilaya hii ya Kaskazini bali Tanzania kwa ujumla, waache tabia hii ya kutengeza safu, kwani kufanya hivyo ni kukosesha watu haki zao za msingi za kuchagua viongozi ambao wanawataka kwenye madaraka. Baada ya hayo niseme nawashukuru sana sana wajumbe ambao wamepiga kura katika tawi hili namba 7 kwa ushirikiano.
Naye balozi mteule wa shina hilo Mohamed Yusuf Amor amesema ili chama hicho kiendelee kuwa imara kunahitajika ushirikiano wa pamoja baina ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tufanye sote pamoja, kwa sababu mtu peke yake haliwezi. Kwa hivyo tunakwenda sambamba, kwa hivyo tufanye sote kwa pamoja. Ushauri wangu, serikali tuwezeshe tu pamoja na wananchi wetu na wananchi kwa Tanzania.
Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.